Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habiballah, Allah.
Ahibati fillah, annadam wama adraka man nadam, majuto. Wama huwa nadam, na ni yapi majuto? Annadam huwa alhuzn waltaasuf wallawm fi nafsik ala fawati shay'in au fi'li shay. Majuto ni huzuni na lawama ambayo ipo katika nafsi yako pale unapopitwa na jambo ambalo lina manufaa kwako au pale unapofanya jambo ambalo lina madhara kwako. Hadha huwa an-nadam. Wanadamu alhaqiqi, na majuto ya ukweli hasa, laisa bisababi khasaratin fi tijara au maradhin asabak au fiqdan alhabib au ghairiha min almasaib, masaib ad-dunya. Majuto ya kweli hasa siyo yale ambayo yapo labda kupata hasara katika biashara au ukasibiwa na maradhi au ukampoteza yule unayempenda au na mitihani mengine yoyote katika mitihani ya dunia. Walaysa aiban an tahzan, na wala si aibu wala sio kosa ukihuzunika, ukanungunika, ukailaumu nafsi yako kwa mitihani ya duniani. Lakini nadamu alhaqiqi, lakini majuto ya kweli hasa huwa alfawat ala taati llah au fi'li maasiya, ni yale majuto ambayo mwanadamu atakuwa nayo pale atakapopitwa na ibada, akapitwa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, au akafanya lililokuwa la maasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawat maslaha diniya yaudu naf'aha ala ad-din wad-dunya wal-akhirah, ni kupitwa na maslahi ya kidini ambayo manufaa yake yalikuwa yarejee katika dini, fi dunya wal akhirah, katika maisha ya duniani na akhirah. Irtikab mafsada, maasi yataadda dararaha ila ad-din wad-dunya wal akhirah, kutekeleza kufanya maasi na madhambi ambayo madhara yake yataikuta dini na dunia yako na akhira yako. Wanadam nauani, na majuto yako ya aina mbili. Ma huwa mufidun lilmu'min wa yumkinu alistidraku fihi wataubatu warujuu ila rabbil izza. Aina ya kwanza ya majuto ni yale majuto ambayo yenye faida kwa muumini, majuto ambayo anaweza kurekebisha alipoharibu, anaweza kufidia pale palipopungua, akatubu na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na majuto ya pili, la faida, hakuna faida yoyote katika majuto hayo, wala hakuna kurekebisha, wala hakuna kurejea tena, wala hakuna mlango wa toba katika majuto hayo. Katika majuto ambayo yenye faida kwa muumini ni pale anapopitwa na ibada, taa ikampita. Almu'min, muumini, yajibu alayhi almudawama fi ta'ati llah, inamwajibikia yeye kudumu katika kila wakati kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'a an tamtathil fi amri llah wa ijtinabu nawahi, na taa kumtii Allah ni kufata yale aliyokuamrisha na kujiweka mbali na yale aliyokukataza. Kila sehemu, kila wakati.
Udumu katika ibada, udumu katika taa. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia wale wenye kusimamisha sala, akasema alladhina hum, wale ambao katika sala zao daimun, ni wenye kudumu, sio wale ambao yusalluna taratan wa yaqta'una tara, sio wale ambao wanasali baadhi ya muda na baadhi ya muda hawasali, bali almudawimun ni wale wanaodumu katika ibada. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ulimi wa Nabii Isa alayhi salam, anasema wa ausani, na Mola wangu kanihusia mimi, bisalati wa zakati, kuhusiana na sala na zaka, madumtu hayya, madamu niko hai. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na hiyo pia ni ujumbe kwetu sisi, akamwambia wa'bud rabbak, na muabudu Mola wako mlezi, hatta ya'tiya kal yaqin, mpaka itakapokujia yaqini. Wal yaqin huwa almaut, na yaqini hapa ni mauti. Almudawama fi ta'ati llah, kudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe uko katika ibada kila wakati, kila zama. Laisa indana taqaud, sisi hatuna kustaafu katika ibada, hakuna kustaafu hata yatiyaka alyaqin, mpaka atakapokuja kujia mauti, mauti yakakujia, pale ndiyo mwisho wa ibada. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, na utakapofarghika ukamaliza shughuli zako na mambo yako ya dunia, fansab, fanya jitihada katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila rabbika farghab, na jishughulishe kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Fa anta fi ibada hatta talqa Allah, wewe uko katika ibada mpaka utakapokutana na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika suila nabii sallallahu alayhi wasallam, ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ayul a'mali ahabu ila Allah, ni matendo gani ambayo Allah anayapenda zaidi? Faqal adwamuha wa inqal, akasema yale yenye kudumu hata kama ni machache lakini yanadumu, hayo ndiyo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko mengine. Wa dhamma Allah subhanahu, na Allah akatukataza sisi kuhusiana na kughafilika. Faqal wala takun minal ghafilin, akasema na msiwe miongoni mwa wenye kughafilika. Waliyadhu billahi minal ghafla. Kad yaghfil ahaduna, huenda mmoja wetu akaghafilika, bisababi nafsi al-amaratun bisu, huenda ikawa sababu ni nafsi yake inayomwamrisha maovu, au bisababi shaitanu rajimu almal'un, au kwa sababu ya shaitani aliyelaaniwa, au bisababi arrufqati sayyi'a, au kwa sababu ya marafiki walio waovu, au bikathrati almalahi, au kwa wingi wa starehe na anasa na mambo ya kipuuzi. Fayufawwitu, ikampita yeye taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaghafilika, akasahau kumtii Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utiifu huu ni wajiba au manduba, ikiwa ni wajibu ni walazima au ni wa sunna. Wa min alwajibati allati yaghfilu anha alinsan, na miongoni mwa mambo ya wajibu ambayo mwanadamu huenda akaghafilika nayo, as-sala, ni sala. Fayatrukuha kullaha, huenda akaiwacha sala yote. Fala yusalli, akawa hasali moja kwa moja. Au kad yusalli, au huenda akasali min aljumaa ila aljumaa, kutoka siku ya Ijumaa mpaka siku ya Ijumaa. Au fil yaum yusalli thalath, au kwa siku akasali sala tatu au nne au mbili au moja.
Au yakunu ghafilan au awqatiha, au akaghafilika na wakati wa sala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailul lilmusallin, na ole wao wale wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika sala zao wanapuuza sala zao. Mwanadamu huenda akaghafilika na jambo la lazima kama sala. Wakad yakunu indahu mal, na huenda Allah akamfungulia milango akawa na mali nyingi. Watajibu alaihi zaka, ikamlazimikia yeye kutoa zaka. Fala yukhrijuha, lakini akawa haitoi zaka ile. Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale ambao wanakusanya dhahabu na fedha. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawatoi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabashirhum biadhabin alim, ya Muhammad, wabashirie, wape habari kwa adhabu iliyokuwa chungu. Waqad yastati'u alhajj fala yahuj, na huenda akawa yeye imemwajibikia ibada ya haji na aweza kwenda haji na asifanye ibada ya haji. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala imewajibikia watu hijjul bait, kufanya ibada ya haji katika ile nyumba, man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye ataweza kuiendea njia yake. Wa man kafar, na yule atakayekanusha, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, kwa hakika Allah si mhitaji wa walimwengu. Wewe ndo unayemhitaji Allah, yeye hakuhitaji wewe. Na huenda mmoja wetu akawa na madeni, fayumatil, anaweza kuyalipa lakini akayachelewesha. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema mutlil ghaniyu dhulm, mwenye kuchelewesha hali ya kuwa ni tajiri, ana uwezo wa kulipa madeni ya watu, huyo kafanya dhulma. Lipa madeni ya watu. Hadhihi min alwajibat, hii ni miongoni mwa mambo ya wajibu na mtu huenda akaghafilika nayo. Wa min almandubat, na miongoni mwa mambo ambayo ni ya sunna na mtu akaghafilika nayo, qiyamul layl, kuamka usiku ukasali. Yaqulu ahaduna, mmoja wetu huenda akasema laisa wajibun alaina, lakini sio lazima kwetu. Naam, kweli sio lazima kwetu, lakinahu iqtida bihabibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa da'bu salihin, lakini kigezo kwa mtume wetu kipenzi chetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na njia na ndiyo njia ya waja wema. Yastatiu ahaduna i'taa sadaqa min ghairi zakati alwajiba, huenda mmoja wetu akaweza kutoa sadaka ukiacha zaka ya lazima, kutoa sadaka kusaidia mafukara na masakini, lakinahu la yafal libukhlin fi, lakini hafanyi. Kwa sababu gani? Kwa ubakhili aliyokuwa nao. Na huenda mmoja wetu akaacha kufunga sunna kalithnaini walkhamis, kama vile Jumatatu na Alhamisi, kuna fadhila nyingi ndani yake. Fala yafal, lakini hafanyi wala haizungumzishi nafsi yake, bisiyami nafila, kwa kufunga hizi funga za sunna. Hadhihi ghafla, huku ndiyo kughafilika. Fannadam, kujutia na kujuta kwa kupitwa fursa, zikakupita fursa kama hizi za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Majuto haya ni ya kheri ikiwa utajuta kweli katika nafsi yako, na majuto yale yatakupelekea katika kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukarekebisha palipoharibika. Wanadamu ala fi'li maasiya, na katika kujuta pia kujuta katika kufanya maasi.
Al-insan laisa ma'sum, mwanadamu hajakingwa na maasi na madhambi. Faqad tasduru minhu almaasi wadhunub, huenda yakatoka kwake yeye maasi na madhambi mengi, lakini nafsi yake ni mwenye kuilaumu na mwenye kutubu mara kwa mara na kujutia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As'aluka billah, na kuwauliza, ikiwa baada ya maasi tandam, wajuta na kuilaumu nafsi yako, fafika khair, wallahi una kheri bado. Lakini ikiwa baada ya maasi na madhambi wala hujutii wala huilaumu nafsi yako, fawa musibata, basi msiba mkubwa ulioje huu. Fanadamu khair, kujutia ni khairi. Bal min arkani tauba, bali katika nguzo za tauba, antandam, ukajutia madhambi uliyoyafanya, sio ukafurahikia ukajifakharisha ukajisifia. Yaqulu Abdullah bin Mubarak, raaitu dhunuba tumitu alqulub, nimeona madhambi ni yenye kufisha moyo ukafa. Waqad yurithu dhulla idmanuha, na huenda madhambi yakamsababishia mtu udhalili ikiwa atashikamana nayo na akakataa kuyaacha. Watarku dhunub, na kuyaacha madhambi, hayatul qulub, ndio uhai wa mioyo. Wa khairun linafsika isyanuha, na ni bora kwa nafsi yako ukaipinga hii nafsi, ukaizuia hii nafsi usiiendekeze. Walmu'min ya'lam anna sababu almasaib, na mu'min anajua fika kuwa sababu ya mitihani na matatizo na mashaka si sababu nyingine yote illa dhunubuhu wa maasi, isipokuwa ni madhambi yake na maasi yake. Yaqulu Ali radhiyallahu anhu, anasema ma nazala bala illa bidhanb wala rufia illa bitauba, halikuteremka balaa lolote wala tatizo lolote wala mashaka yoyote wala mitihani yoyote, ma nazala bala illa bidhanb, isipokuwa ni kwa sababu ya dhambi. Wala rufia illa bitauba, na wala halikuondoshwa lile jambo lile tatizo lile balaa isipokuwa kwa tauba. Lidhalika min ni'amillah, ndiyo maana katika miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake ni akamjalia ni mwenye kujutia pale zinapompita ibada, ni kujutia pale anapopitwa na mambo ya kheri, akailaumu nafsi yake, na pia ni vile kujutia anapofanya maasi na madhambi, kwa sababu la tauba illa liman nadim, hakuna tauba ya kweli isipokuwa kwa yule atakayejutia kwa yale maasi aliyoyafanya. Idha kunta la tandam ala fawati taa au fi'l ma'siya, ikiwa wewe si miongoni mwa wale ambao wanajutia pale zinapowapita kheri na ibada na taa, na pia ukawa hujutii pale unapofanya maasi, sayatika nadam fi al-yawm alladhi lan yanfa'uk, yatakujia majuto katika siku ambayo majuto hayatakunufaisha kwa lolote. Wala yumkinu alistidraku fi, siku ambayo ndani yake hutaweza kufidia wala kurekebisha yale uliyoharibu. Ni majuto ambayo baada yake ni khasara na adhabun alim, na adhabu iliyokuwa kali na chungu, ilal abad, milele kwa milele. Ikiwa hujutii saa hivi unapopitwa na kheri, ikiwa hujutii saa hivi unapofanya maasi, basi itakujia siku utajutia na majuto hayo hayatakunufaisha kwa lolote. Majuto haya ya pili ambayo hayana faida yoyote, Nitawazungumzieni katika mlango wa kukumbushana na kujitayarisha nayo, ukazinduka ili itakapofika hiyo siku, likaila tandam, ili usijute siku hiyo. Hiya saatul ihtidhar, ni siku ambayo mauti yatakuteremkia. Siku hiyo sote tutapitia. Kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa hiya saatun yastadbir ad-dunya wa yastaqbilu al-akhirah, ni siku ambayo dunia utaipa mgongo, utaielekea akhira. Wa huwa tarihun ala firashi al-maut, na yeye akiwa amejinyoosha katika kitanda kile cha umauti. Yuayinu rusula rabbi, anawaona waziwazi wajumbe wa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wanamteremkia. Kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq. Siku hiyo roho itakapofika katika mifupa ya koo, alafu patasemwa man raq, ni nani wa kumganga, ni nani wa kumtibu huyu anayeumwa, anayegaragara katika kitanda. Wadhanna annahu alfiraq, lakini atajua fika mwenyewe kwa yakini, huku ndiyo kufariki, huku ndiyo kutengana. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin almasaq, siku hiyo atanyoshwa, atajua kabisa kuwa kwa Mola wake ndiyo ataelekezwa na atakwenda. Fala saddaqa wala salla, hakusadiki huyu wala hakusali. Walakin kadhaba watawalla, lakini alikadhibisha na akageuka nyuma. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kisha akaelekea kwa watu wake kwa matao na maringo na ufahari. Aula laka fa aula, ole wako kisha ole wako. Thumma aula laka fa aula, kisha ole wako kisha ole wako. Hinaidhin, wakati huo, yandam, atajuta. Wama yanfauhu nadamu, lakini kujuta kwake hakumnufaishi kwa lolote. Yastasghiru dunya, wakati huo ataidogosha dunia, si chochote si lolote. Lahun wa laibun wa zinatun wa tafakhurun bainakum, ni upuuzi maisha ya dunia, hayana lolote, ni mchezo tu, ni kujifakharisha, ni kukithirisha mali, ni kukithirisha watoto. Wayadriku haqiqataha, hapo atajua ukweli wa maisha ya dunia. Wayadriku al-akhirah, na alafu atajua uhakika wa maisha ya akhira. Annaha hiya alhayatu alhaqiqiya, kuwa ndiyo maisha ya kweli, ndiyo ya muhimu zaidi. Khairun wa abqa, ndiyo ya bora zaidi, ya kudumu zaidi. Atatamani lau angetumia matano kabla ya matano. Fashababuhu kabla harami, atatamani lau ujana wake angeutumia vizuri kabla ya uzee wake. Atatamani sihatu kabla saqami, atatamani angetumia afya yake nzuri kumtii Allah kabla ya kukutwa na maradhi. Wa ghinahu kabla faqri, atatamani kama angetumia utajiri wake vizuri kabla ya ufukara wake. Wa faraghuhu kabla shughli, atatamani angetumia faragha yake vizuri kabla ya kushughulika kwake. Wa hayatu kabla mauti, na atatamani lau angetumia uhai wake vizuri kabla ya kukutwa na umauti wake. Atatamani lau kazi ya leo asingeichelewesha mpaka kesho, asingekaa akasema saufa af'al wa saufa af'al wa saufa af'al, sausalli, saasum, saatasaddaq, saakunu muhsinan taqiyan. Atatamani lau asingesema nitaswali, nitafunga, nitakuwa mwema, nitaishi na watu vizuri, nitakuwa mcha Mungu, nitajiepusha na niliyokatazwa, nitashikamana na niliyoamrishwa. Atatamani lau asingesema vile. Wa huwa fi hadhihi alhal, na mwanadamu anapokuwa katika hali hiyo ya kutarajia maisha marefu, Na ndiyo silaha kubwa ya sheitan. Una muda, kuna mawiki, kuna mwezi, kuna miaka mbele, utarekebisha. Wa idha almauti yati baghta, na mara ghafla mauti yamjia, baghta, ghafla, fayahsulu nadam, sasa ndo yanakuja majuto. Atatamani wakati ule arrujuu ila dunia, arejee duniani, liamal amalan saliha, ili apate kufanya matendo mema. Fahal hadha mumkin? Jambo hili linawezekana? Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mmoja wao atakapofikiwa na umauti, qala rabbi irji'un, atasema ya Rabbi, mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu saliha fima tarak, atasema ili nipate kufanya mema yale niliyoacha, yale yaliyonipita. Qala kalla, jibu ni lipi? Atasema Allah, hapana, sio hivyo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno unazungumza tu, unasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, na nyuma yao wana maisha ya kaburini ya barzakh mpaka siku watakapofufuliwa. Fayurfadhu talab, ombi lako litakataliwa. Rabbi irjiun, ya Rabbi, mola wangu nirejeshe dakika 5, 10, 15, nirekebishe nilipoharibu. Allah hakukupa umri mrefu, hakukupa masiku na mawiki na miezi na miaka yaenda na kukatika, hukuzingatia wala hukuzinduka. Idhan malhal, kwa hiyo ufumbuo ni upi? Solution ni ipi? An ta'mal al'an, ufanye saa hivi, ujute saa hivi kwa kupitwa na kheri, ujute saa hivi kwa maasi uliyoyafanya. Warji ila rabbik, na rejea kwa Mola wako. Wa illa, na ikiwa hukufanya hivyo, wallah sayati yaum wa tandam, itakuja siku utajuta, itakuja siku utakumbuka. Wa anna lahu dhikra, lakini kukumbuka huko na kujuta kwa mnufaisha nini tena? Fi tilka saa, katika wakati ule, lan yanfaaka nadam, majuto yako yote, kunung'unika kwako kote, kule kuilaumu nafsi yako kote, lan yanfaak, haitakunufaisha kwa lolote. Allahumma ij'alna min almudawimina ala ta'atika hatta nalqak. Allahumma amin. Hadha wa sallu wa sallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaid.